Mimi kwa ujumla nianze tu kwa kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yametendeka nyuma na ambayo yanaendelea kutendeka. Mi kwa jina langu nilikuwa naitwa Mwanaidi. Kuna mtu nilisoma naye Ikungi alikuwa anasema kuna mtoto wa Mzee Omari alikuwa anaitwa Mwanaidi alienda wapi? Nikamwambia ndo mimi. Kwa hiyo ninaitwa Mwanaidi Kiongoli baada ya kuolewa, lakini jina langu ni Mwanaidi Omari. Ni mzaliwa wa Mahambe, ni mtoto wa pili katika ukoo wa mzee Ngwai, wajukuu yani. Lakini pia ni mtoto wa pili kwa Mzee Omari. Na hawa wote hawa basi mnasema ukuu ni dawa, najivunia wote hawa ni wadogo zangu, wote hawa. Wote hawa ni wadogo zangu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mzee Omari, alipata bahati, alikuwa na watoto wengi na watoto wale wamebahatika kupata watoto. Tunashukuru, tuna ukoo mkubwa sana. Kwa ujumla mimi nishukuru sana kwa sababu baba zetu Mungu aliwaamsha wakatusomesha. Kwa hiyo kwa sababu tulisomeshwa, kila mtu aliitwa na wito wake. Mimi nilibahatika katika CCM ile niliweza kugombea udiwani kama alivyosema mheshimiwa hapa, nikagombea na nikawa meya. Ukweli nilifanya kazi vizuri sana na nafikiri
Meya wa wapi? Hawajui hao.
wa Kibaha mjini.
Wewe kwenye record.
Wa Kibaha mjini, na nifikiri kwamba ni meya wa kwanza kwa kina mama kwa upande wa Tanzania. Nilikuwa mimi meya na mwenzangu mmoja wa Kilolo alikuwa mwenyekiti wa Kilolo. Kwa hiyo tulikuwa wawili. Nashukuru, namshukuru Mungu sana. Yote haya ni Mungu ametujalia. Lakini nashukuru sana wadogo zangu kwa kujitahidi, wamesoma, wamesomeshwa. Tulivyopelekwa na baba zetu kweli walisoma na wameifanya kazi, na kila mtu amekwenda kwenye wito ambao Mungu alimuita. Tunashukuru sana. Kwa hiyo nisirudi tena kwenye historia, ni kwamba nianze tu kusema mimi nimekaribishwa, nishukuru. Mimi kikubwa ambacho nakishukuru ni Mungu, namshukuru Mungu kwa hali ambayo mdogo wetu amepitia. Tulivyosikia ilikuwa majonzi, alivyokuwa anaumwa ilikuwa majonzi vile vile, lakini tunamshukuru Mungu.
Wewe ulikuja Nairobi sio?
Nilikuja na nikakuona jinsi ulivyo, kwa maumivu ambayo umeyapata. Kila mtu, kila mama ukirudi anasema hatujui, hatujui, lakini Mungu ni mtendaji wa mambo yote, tunashukuru. Nianze tu kufupisha kwamba nimeona gari ambayo ulishambuliwa nalo, kwa hayo matundu ambayo yapo, mashimo, bati la gari linatoboka, linaenda kwa binadamu, bado tunaye hapa. Hata tembo ukimpiga risasi anaanguka. Kwa kweli ni Mungu. Mungu anakupenda sana mdogo wangu, Mungu anakupenda mno mno.
Amina. Amina.
Watu wanapigwa risasi moja tu anaondoka, lakini Mungu anakupenda sana. Na muovu mara nyingi huwa hafanikiwi. Ila wanasema haki ya mtu inakawia, lakini itafika, lazima itafika. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kusimama kama alivyosema mdogo wangu mwingine ambaye ametoka kumaliza kusema, ambaye ni kaka yake na Tundu Lissu, kwamba haki huwa tunaisubiri, na waovu mara nyingi hawawezi kufanikiwa. Na mimi naomba tu niungane na huo usemo kwamba waovu hawawezi kufanikiwa. Leo tuko hapa pamoja, tunafurahi. Mungu katuachia, tumeamka, tuko hapa tunacheka pamoja. Niombe njia iwe nyeupe. Nichukue mimi kidogo ni muumini wa neno la Mungu, kwamba tuliambiwa wana wa Israeli walimlilia Mungu muda mrefu sana, wakamlilia Mungu. Na walivyoanza kurudi huko nchi ya ahadi walioambiwa watakwenda, walivyotoka Misri wakakutana na bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu walikosa njia, wakaanza kulia. Wakalia, lakini hawakujua watapita vipi, lakini Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Fimbo. Fimbo hiyo basi piga hiyo bahari, njia itapatikana. Hayo ni maandiko ya Biblia yaliyoandikwa. Kwa hiyo mimi nimechukulia hapa, nimeweka hapa kwamba huyu bwana mdogo Mheshimiwa Tundu Lissu asilie, asilie kwamba njia imekosekana, bado njia ipo, itapatikana. Bado njia ipo, tena Mungu ataionyesha nyeupe kabisa. Tuendelee tu kumtegemea Mungu huyu aliyefanya akawa na afya njema na tunatembea naye. Tuendelee kumuita Mungu, na maombi hayachoki, hatutachoka kuomba. Tumuombe kila wakati, kila dakika, kila nusu saa, dakika, kila wakati tu tuendelee kumuomba Mungu. Kwa hiyo niwaombe wanachama cha Chadema, lakini pia wananchi wote wa Tanzania wapenda amani, tuweze kuungana, tuweze kumtafuta Mungu yuko wapi, na tujue wito aliomwachia huyu bwana alitaka awe nani. Mungu ye mwenyewe anajua, sio sisi. Tumwachie Mungu tu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tunajua tu kwamba safari ipo. Na hii gari kweli, hii gari iwe ya maonyesho kwa vizazi vijavyo, sababu binadamu huwezi kupigwa hivi na bado kaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana na nasema asanteni sana, nashukuru.